Kama ulikuwa na shughuli, kuna mtu kakata sare yako kaja kushangaa ukumbini hajatoa hata shilingi 10, na wewe ukiwa na shughuli kata sare nenda kashangaa ukumbini usitoe shilingi 10. Ila kama kuna mtu alikuja kumwaga mizigo yake, kama 200,000 rudisha 400,000, kama 1,000,000 rudisha 2,000,000, kama uwezi rudisha hela kama ilivyo. Sijui umenielewa kipande hicho. Na kama mtu ulimpa usomo au ulimpa umama, unajua mambo ya usomo na umama ya jinsi yalivyo mtu anapoenda lesi ili shughuli yako iende. Usomo na umama sio shughuli ndogo. Umenielewa eh? Mtu anakufanyia mambo makubwa makubwa ili mambo yako yaende. Kama alikuchangia kwenye shughuli na wewe toa mchango. Kama ulikuvalisha kilemba cha msiba akaja kukuvua na shughuli kubwa tu, na wewe mvue na shughuli kubwa tu. Hatutaki ubabaifu. Sio mtu kesho kutwa anakuja kupata ana shughuli yake, unaanza kujinunisha, unatafuta ugomvi mradi usilipe. Au unajifanya yeye nimefiwa, sijui naumwa, sijui nini. Yeye alivyokupa wewe una shughuli yako ya kuumwa. Mbona alikuja alikufanyia mambo chungu mzima? Sasa utalipa, iwe kwa ngumi iwe kwa mateke, utalipa. Hatutaki utapeli, hatutaki ubabaifu, mmezoea, hatutaki upumbavu. Kulipa.